Katibu mkuu kama Dkt. Nchimbi ambaye ametumika kwenye nafasi mbalimbali serikalini na hata ndani ya chama, kuna utofauti wote na kumpata mtu ambaye ni mpya kidogo ambaye hakutumika muda mrefu kama ambavyo Dkt. Nchimbi ametumika ndani ya chama na serikali?
Uzuri mabadiliko ya chama chetu ya kutoka kuwa historically miaka ya 70 na kuelekea mwanzoni mwa 80 tulikuwa na mtu anaitwa katibu mtendaji. Lakini baadaye tumekuja kuwa na katibu mkuu wa chama ambaye ni mwanasiasa. Tofauti ipo, na unapopata katibu mkuu ambaye ni mwanasiasa na katibu mkuu ambaye si mwanasiasa, wana CCM wanaifahamu testi hiyo na Watanzania wanaifahamu. Tumeshakuwa na makatibu wakuu ambao sio wanasiasa, tuliona namna gani chama kimebehave. Lakini tumeshakuwa na makatibu wakuu wanasiasa, tumeona chama kimekuwa namna gani. Lakini tumeshakuwa na makatibu wakuu ambao ni watendaji na wanasiasa. Kwa hiyo unapokuwa na Emmanuel una blend ya mtu ambaye ni mtendaji lakini vile vile ni politician. Kwa hiyo ambaye amepitia magumu ya aina mbalimbali na ana historia ya aina yake ndani ya chama chetu. Kwa hiyo la mwisho ambalo mi kwangu ni jema ni kwamba Emmanuel ameredefine na ame-re-energize utaratibu wa wana CCM kuwa na msimamo kwenye mambo ya msingi. Ndio statement yake sio ya hovyo.
Kuwa na msimamo kwenye mambo ya msingi. Naam.
Unanielewa? Lakini unaweza ukawa na msimamo sio kwenye mambo ya msingi. Lakini Emmanuel amesema kuwa na msimamo kwenye mambo ya msingi. Na kwa watu waliokulia ndani ya chama hiki, nataka tu niwaambie wana CCM wenzangu, Emma tulioenda kumpitisha leo ndani ya NEC ni Emma yule yule ambaye tumekuwa tukimfahamu miaka yote. Kwa hiyo matarajio ni yapi? Matarajio yangu, naona kwamba chama kinarudi kuwa chama cha wanachama,
Chama kinarudi kuwa chama cha wanachama.
sio chama cha dola au chama cha viongozi. CCM inaenda kurudi kuwa chama cha wanachama kwa sababu tumepata mtendaji ambaye anatokana na chama hiki.
ST Bongo, nyumbani kwanza.